Ya maji ni lita milioni 15 kwa siku. Mamlaka ina uwezo wa kuzalisha lita milioni 11 kwa siku. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, mradi wa kuboresha huduma ya maji katika mji wa Tukuyu ni moja ya miradi inayotekelezwa ili kuongeza uwezo wa mamlaka ya kuzalisha maji kwa lita milioni 8 kwa siku. Mradi unachukua maji kutoka kwenye chanzo cha Mto Mbaka. Utekelezaji wa mradi huu ulianza mwezi Agosti 2021 na unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2024. Mradi utahudumia wananchi wapatao 44,935 waishio katika mji wa Tukuyu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, mradi unatekelezwa kwa njia ya mkandarasi na kwa njia ya force account kama ifuatavyo. Moja, mkandarasi Make Engineering and Water Works Company Limited 2024. Kwa ujumla wake utekelezaji wa mradi umefika asilimia 90 na umeanza kutoa huduma maji kwa wananchi. Kazi inayoendelea ni kukamilisha ujenzi wa tanki la kuhifadhi maji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Kitaifa 2024, hadi sasa kiasi cha shilingi bilioni 3.67 kimepokelewa kutoka mfuko wa maji wa taifa ambazo umetumika kugharamia kazi za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tukuyu inamshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuridhia na kutoa fedha za kutekeleza mradi huu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, mradi huu ni utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020 hadi 2025 ibara ya 100A na M na lengo namba 6 la malengo ya maendeleo endelevu 2030 na Umoja wa Mataifa ya kuimarisha upatikanaji wa maji safi na salama kwa asilimia 95. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, mwisho tunakutakia kila la heri wewe na msafara wako katika safari yenu ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka 2024. Sasa tunaomba kwa heshima na taadhima uweze kuweka jiwe la msingi katika mradi wetu wa maji wa kuboresha huduma ya maji katika mji wa Tukuyu. Mwenge wa Uhuru 2024 oye!
Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwanza ndugu mkimbiza mwenge kitaifa, ndugu Mzava, naomba nipelekee salamu zangu na shukrani za pekee sana kwa Mheshimiwa Rais. Hapa ametupatia bilioni 4.5. Huu mradi una bilioni 4.5 ambao unatakiwa kuja kukamilisha, utasaidia kuondoa matatizo ya maji katika mji wa Tukuyu.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Safi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza mimi niwaambie tu wananchi wa Tukuyu, dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, wananchi wapate huduma ya maji safi, salama na yenye uhakika na karibu kabisa na maeneo yao, na hilo halijawahi kubadilika, liko hivyo, na utayari wake na utashi wake ni mkubwa sana katika eneo hilo, na niwahakikishie hapa mradi wa maji utakamilika kabisa, utakamilika. Hata kasi ya Mheshimiwa Waziri wa Maji tunaifahamu, namna ambavyo anaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuendelea kusukuma sekta hii ya maji, huduma ambayo ni ya muhimu sana kwenye jamii, kasi yake ni kubwa, na sote ni mashahidi na tumeona. Nimepata taarifa ya kwamba mkurugenzi wa mamlaka ya maji pamoja na mwenyekiti wa bodi wiki iliyopita walikuwa na Mheshimiwa Waziri Dodoma. Mheshimiwa Waziri akatoa ahadi, mfumo wa malipo unapofunguka tu eneo la kwanza kulipa ni hapa. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nitaongea naye Mheshimiwa Waziri leo leo, alafu nitakupa majawabu. Mwenge wa Uhuru oye! Litakamilika, wala msiwe na wasiwasi. Na hiyo ndio serikali ya awamu ya sita, haijaacha ahadi yake ikadondoka bila kuitimiliza, lazima itatimia. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Tunawapongeza mamlaka ya maji kwa kuanza kutoa huduma ya maji kupitia ile tenki ndogo pale ya kupunguzia pressure ya maji, na wananchi wameanza kupata huduma ya maji kama ilivyoelezwa, lakini lengo ni kwamba tenki likamilike ili wananchi sasa kwa ukamilifu wake wapate huduma ya maji ndani ya mji wetu huu wa Tukuyu, na hilo litafanyika kikamilifu kabisa. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepita pia kwenye nyaraka, tumeangalia, tumeona, tumepita na kwenye ujenzi wa tenki yenyewe kwa asilimia kubwa inaelekea kwenye kumalizia, na pesa ikitoka, tunatamani mradi huu ukamilike mapema zaidi, waongeze kasi, lakini wanapoongeza kasi wasi compromise, wasiharibu ubora na viwango vya utekelezaji wa mradi wenyewe.
Ili ubora wake na viwango vyake viwe vile ambavyo vimekusudiwa kwa ajili ya kuendelea kuwahudumia wananchi wa mji wa Tukuyu na maeneo yetu haya ya Rungwe katika kiwango kile kile, lakini pia katika ubora ule ule na muda mrefu zaidi. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini pia tunaendelea kusisitiza matumizi ya mfumo kwenye manunuzi, na wenzetu wa mamlaka ya maji wamepitisha zabuni hii kwenye mfumo wa kidigitali kwa manunuzi. Tulikuwa na TANEPS, sasa hivi tuna NeST, wamepitisha mfumo, na ndio maelekezo ya serikali, manunuzi yote ni kwenye mfumo ili kuweka udhibiti, lakini pia kuweka uwajibikaji na uwazi katika ugawaji wa zabuni kuliko kuweka masuala ya kwenye mbao za matangazo ambapo watu wanakutana, wanamalizana, wanapeana zabuni, hapo wengine wanalalamika, hakuna ushindani katika ugawaji wa zabuni, lakini wengine wanapendelewa kwa hisia zile. Lakini sasa kwenye matumizi ya mfumo, maana tunakwenda kukamilisha hilo lote. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutaweka jiwe la msingi katika ujenzi huu kama ishara kwamba Mwenge wa Uhuru umefika hapa na itakamilika kama tulivyosema.